Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami. Tuko katika mlango wa nikaha na tuko katika kitabu nikah, mlango babu ishrati nisa, mlango wa kuchanganyika na wanawake, yani wake, mtu na mkewe au wake zake. Adduau inda aljimai, dua wakati wa jimaa. Uislamu haujawacha kitu, yani wewe na dua zimewekwa katika kila hali kwa manufaa yake mtu, ima kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya sheitani au shari ya wabaya wowote wale, au mtu kuomba dua ya manufaa kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hapa tunaposikia. Mwani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, natokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na baba yake, qal, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law anna ahadakum, lau hakika mmoja wenu, idha arada an ya'tiya ahlahu, anapotaka kumwingilia mkewe, qala bismillahi, akasema hili neno bismillahi, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, akasema na maneno haya, fa innahu, hakika yeye, fa innahu, hakika yeye, ama hakika hali na shani, in yuqaddar bainahuma, wakikadiriwa baina yao, yani yeye yule mume na mkewe, wakikadiriwa nini? Waladun, mtoto, fi dhalika, katika jimaa yao hiyo, tendo lao hilo la ndoa, lam yadhurrahu shaitanu abada, shaitani hatomdhuru mtoto yule aliyokadiriwa kupatikana katika tendo lile milele. Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, qal, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, law anna ahadakum, law hakika mmoja wenu, idha arada an yati ahlahu, akitaka kumwingilia mkewe, taka kustarehe na mkewe, qala, akasema, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, jannibna shaitana, tuepushe sisi na shaitani, yani tuepushie sisi shaitani. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, jannibna shaitana, tuepushie sisi shaitani, wajannibi shaitana, pia muepushe ushaitani, ma, kile ambacho razaqtana, umeturuzuku sisi, yani ndio huyo mtoto ndio akapatikana. Fa innahu, hakika hali na shani, in yuqaddar bainahuma, akikadiriwa kati yao, kati ya yule mume na mke, waladun, mtoto, fi dhalika, katika tendo lao hilo, lam yadhurruhu shaitanu abada, hatomdhuru mtoto huyo shaitani abadan, milele. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadha lafdhu Muslimin, hii siyaqu kalami, lafdhi ipo katika Sahihi Muslim. Walhadith, na hadithi hii dalilun, ni dalili ala annahu yakunu alqawlu qabla almubasharati inda aliradati, kwamba kunakuwa na kauli neno kabla kufaana mtu, inda alirada, kabla kutaka lile tendo. Wa hadhihi riwaya, na riwaya hii tufassiru riwayata law anna ahadakum, inafasiri riwaya ile inasema lau hakika mmoja wenu, yaqulu hina yati ahlahu, anasema wakati anamwendea mkewe, yani kumwingilia. Akhrajaha al-Bukhari, pia kaitoa Imam Bukhari hadithi, bianna al-murada hina yuridu, kwa kuwa makusudio ni wakati anataka lile tendo. Wa dhamiru jannibna lirrajuli wa imraatihi, na ile dhamiri kusema Allahumma jannibna inarudi kwa mume na mkewe. Wa fi riwayati Tabarani, katika riwaya ya Imam Tabarani rahimahullah, jannibni imekuja kwa mufrad, wa jannibi ma razaqtani bil ifrad, imekuja kwa ifrad, kwa mufrad, haikuja jannibna, imekuja jannibni. Wa jannibi ma razaqtani, haikuja wajannibna, wajannibi ma razaqtana, haikuja. Wa qawluhu lam yadhurruhu shaytanu abadan, hatumdhuru shaitani, maana lam yusallat alayhi, hatusalitiwa mtoto yule na shaitani, akawa shaitani anambabaisha na kumzaidi kama anapoingia shaitani kumbabaisha binadamu mwingine. Naam, anasema qala al-qadhi Iyad rahimahullah, amesema huyo nafyu dharari ala jihati al-umumi fi jamii anwa'i dharari ghairu murad, manake kukanya kupatikana madhara kwa njia ya kuenea, fi jamii anwa'i dharari, katika sampuli zote za madhara, ghairu murad, sio ile kusudiwa hapo, sio kwamba madhara yote hayatompata mtoto, sema hapana. Qadhi Iyad, tuko pamoja? Haya, wa in kana dhahiru al-umuma fi jamii al-ahwali, japo kwamba dhahiri yake ni kuenea kutokana na fi jamii al-ahwali, katika hali zote, min sighati nafyi ma'a ta'bidi, kutokana na tamko lile la kukanya pamoja na kwamba ni milele. Mfano lam yadhurruhu shaytan abadan, alafu na kutilia ile taakidi ma ta'bidi. Wadhalika, na hilo kusema hivi huyu Qadhi Iyadhi, lima thabata fi alhadithi, kwa sababu kile kilichothibiti katika hadithi, min anna kulla ibn adam, kwamba kila mwanadamu, yat'anu shaytanu fi batni, shaytani anamdunga ama kumseta vile, mfano kumkanyaga, anamdunga hivi, mfahamu katika tumbo lake, hina yulada, wakati anazaliwa ni mwanadamu, shetani anamfanya kama kumkanyaga. Illa isipokuwa Maryama wabnaha, isipokuwa Maryam, Sayyidatina Maryam na mtoto wake Nabiullah Isa alayhi salam. Rawahu Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Fa inna fi hadha at-tan, hakika katika hii kudunga hii, nau dhararin, hii ni sampuli ya dharar pia, fi jumla, katika jumla, maana dhalika sababu surakhihi, ndio sababu ule mtoto ule akizaliwa anapiga kelele, akizaliwa mtoto anapiga kelele.
Qultu, Sanani huyu alimamu huyu mwenye Subulu Salam rahimahullah anasema, qultu, nimesema, hadha min alqadhi, haya aliyosema inatokana na huyu Qadhi Iyad rahimahullah, mabniyun ala umumi aldharari ad-diniyi wad-dunyawiyi, imejengewa juu kuenea juu ya madhara ya kidini na kidunia. Waqila laysa almuradu illa diniya, lakini nasema hapakuwa na makusudi isipokuwa madhara ya kidini tu basi, hatumpata. Wa annahu yakunu min jumlati alibadi alladhina qala ta'ala fihim, na huyu atakuwa mtoto huyu baada ya kupatikana kusoma dua hii atapatikana katika jumla ya wale waja ambao Mwenyezi Mungu amesema katika waja kama hao, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu hapakuwa huna wewe juu yao sultan, ukaweza kuwatawali na kuwababaisha, huna. Sasa katika hao ni huyu ambaye wazee wake kabla kupatikana kwake huyu, sababu kupatikana kwake wazee wake walisoma dua kabla lile tendo, kabla hajaingia uwanjani. Tuko haya. Wayuayidu hadha, na inatilia nguvu haya, annahu akhraja Abdurrazzaq rahimahullah, mmoja katika wapokezi hadithi Abdurrazzaq, na yeye kaitoa hadithi ani al-Hasan, yatokana na al-Hasan, wa fi, na ndani yake, fakana yurja, basi ikawa inatarajiwa, in hamalat bih, akibeba mimba ke, an yakuna waladan saliha. Fakana yurja in hamalat bih, sijui dhamiri bihi imerudi kwenye nini, sijui sababu labda ya dua, sijui, an yakuna waladan saliha, kuwa mtoto mwema. Wa huwa mursal, hadithi mursal, walakinahu, lakini la yuqalu min qibali rai, haisemi kwamba kutoka upande wa rai. Qala Ibn Daqiq al-Eid, amesema huyu Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, yuhtamalu, chukuliwa au pelekewa, annahu la yadhurruhu fi dinihi, tukisoma dua kama hii shetani atomdhuru mtoto wale akizaliwa katika dini yake, walakin, lakini yalzamu minhu al-ismatu, yule mtoto pia itamlazimu isma. Isma maana yake kuhifadhiwa, asiingie kufanya maasi, na isma hakuna aliyemhusu isipokuwa nabii. Manabii wao maasumin, sawa, wamehifadhiwa na kumaasi Mwenyezi Mungu na kumkufuru kabla ya kupewa tume na baada ya kupewa tume. Hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mfahamu? Sasa Ibn Daqiq al-Eid anasema yuhtamalu, inapelekewa, annahu la yadhuruhu fi dini, shaitani yule hatomdhuru na mtoto katika dini yake, walakin, lakini pia yalzamu minhu al-isma, inalazimu kwa yule mtoto kupatikana isma, kupatikana hifadhi. Walaysat illa lilanbiya, na hii isma haikuwa isipokuwa kwa manabii tu, manabii peke yao ndio maasumin, sawa, lakini inamlazimu mtoto huyo kwa sababu ile kwamba hatudhuri katika dini. Waqad ujiba, lakini hakika pamejibiwa, bi anna al-isma, hii isma hii fi haqi al-anbiya, katika haki ya manabii, ala jihati al-wujub, kwa njia ya wajibu. Maana nabii lazima awe maasum, ili awe nabii lazima awe maasum, amehifadhiwa, sawa. Na maana maasum nini? Kwamba hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi haqi man duya li ajlihi bihadha duai, na katika haki ambaye ameombewa kwa sababu yake yeye kwa dua kama hii, ala jihati jawazi, itakuja kwa njia kwamba inajuzu kwa maasum. Sikaombewa dua mtoto na Mtume akasema hatomdhuru shetani, na maneno ya Mtume sallam ni ya haki. Sasa watu wanachakachua chakachua kila mmoja kuweka uwazi wa maneno haya ya Mtume sallam, mtoto huyu vipi hatodhuriwa na shetani? Kauli kama tunavyozisikia, sawa. Haya, anaendelea kusema wa fi haqi man duya li ajlihi, na katika haki ya yule ambaye ameombewa kwa ajili yake, bihadha duai, kwa dua hii, ala jihati jawazi, kwake haiji kwa njia ya jihati alwujub, inakuja kwa jihati jawazi, inajuzu kuwa maasum kwa sababu kaombewa dua hii mtoto kama maasum.
Fala yabud, haikali mbali, an yujada, kupatikana, man la yasduru minhu ma'siyatan abdan, wa yule ambaye hayapatikani maasi kwake amdan, kukusudia. Wa illa yakun dhalika wajiban, japo kwamba kwake si wajibu kuwa maasum. Na haya yapo mabwana wakubwa wakubwa wako. Al-Habib Ahmad Badawi Ibn Habib Saleh bin Abi Jamalillah, katika anaosema yeye mwenyewe amesema kwamba sikumbuki mimi kumuasi Mwenyezi Mungu, sikumbuki kumuasi Mwenyezi Mungu. Mtizame sasa huyu bwana anasema maneno haya, mtizame na mtizama na wazee wake. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakubalika katika kauli kama hii, mafahamu eh? Basi kuna rijali wakubwa juu huko, hao ndio miti ambayo ndio yawezekana pia kuwa pia maasum. Lakini ukilisema hili watu utasema sasa huyu anaingia kukufuru. Sasa tazama kauli zinavyokwenda hizi, eh? Kwa hivyo nataka mtu ukisoma unakuwa unafahamu maneno kama haya. Usikae na mtu kapigishana kelele ukasumbuana akaa haelewi mambo kama haya. Kwa hivyo inawezekana mtu akawa maasum, lakini ala jihati jawazi, kwa njia ya jawazi na juzu. Mitume ala jihati alwujub, lazima mtume ana sifa maasum mwenye kuhifadhiwa. Kuna maimamu wakubwa wakubwa hawa, watizama umri wao wote wao katika kufanya khairi na utumikia Uislamu tu. Inawezekana hao katika isma wameingia katika wao ni maasumin ala jihati jawazi. Haya tuwazungumza sawa? Haya, waqila lam yadhurruhu, wengine wanasema kwamba hatomdhuru shetani yule mtoto, yani lam yaftinhu fi dinihi ila al-kufri, hatomfitini katika dini yake akaja akakufuru mtoto kama kwa sababu baraka ile dua ya kuanza kusoma bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Walaysa almuradu ismatahu anil ma'siyah. Wengine wanasema hii waqila lam yadhurruhu lam yaftinhu fi dinihi ila al-kufri, hatomfitini katika dini yake kwenye kufuru. Walaysa almuradu min ismatahu anil ma'siyah, na sio makusudi kwamba atahifadhiwa yule mtoto kwamba asiasi, anaweza kaasi. Kila zote hii kila hii. Waqila la pamesema lam yadhurruhu, kwamba shetani atumdhuru limusharakati shaitani liabii fi jimai ummi, kwa sababu ya kushirikiana shaitani na babake katika jimai na tendo la pamoja na mamake yule mtoto. Wayuayiduna, na tena nguvu hii au haya majaa an Mujahid, yanakuja kutokana na Mujahid, anna alladhi yujamiu, ama yule ambaye anafanya tendo la ndoa, wala yusamma, hakusema bismillah, sikiliza hatari, yaltafu shaitanu ala ihlilihi fayujamiu mahu, shaitani anazonga kama nyoka anapozonga jiti vile, iltaf, shaitani anazonga katika ile ala ya bwana mkubwa ile, anazonga, ikiingia chumbani kule ala, na yeye shetani naye katumbukia. Tumefahamiana? Haya, tunatumia lugha hizo tena. Hao wanaotazama kama atakuwa hajazifahamu itakuwa tabu hizi lugha. Haya, basi ndivyo anasema waayidu ma jaa ni Mujahid, inatilia nguvu hii aliyokuja kutokana na Mujahid. Mujahid mmoja katika mufassir wa Qur'ani rahimahullah, anna alladhi yujami, kwamba yule ambaye anafanya jimai na mkewe yule, wala usama wala kusema bismillah, akaye akijua bwana mkubwa shetani kajizonga naye, akiingia chumbani bwana mkubwa shetani naye kaingia chumbani. Yaltafu shaitanu ala ihlili, shetani anajifunga kwa bwana mkubwa, haingii bwana mkubwa chumbani ila shetani naye kaingia. Fa yujamiu ma, anakuwa naye kashiriki katika ile jimaa shetani mal'uni, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo anatakiwa mtu asisahau bwana, hata kama hayuko anaona kwamba basi kakatikiwa, si wa kupata watoto. Hata akiona mtu mimi sasa basi sizai, haina neno, haina neno. Akija katoka mtoto itakuwa jamani, mfahamu eh? Kuna watu wanafanya mpangilio wa uzazi, lakini mara shtuka bibi kabeba ujauzito, Bidii yote waliofanya. Wengine wanajiuzulu, wengine wanatoa, wanatumia dawa, wengine wanatia vipande, yote yale ambayo yenye kuzuia uzazi. Mungu akiandika jambo huwa tu. Sasa ikiwa kusema bismillah, basi ajue bwana mkubwa alishirikiana naye. Tena atakuja kujilaumu, lawama majuto hayatomsaidia. Qila, pamesemwa la'alla hadha aqrabu al-ajwiba, hii ya mwisho hii ya Mujahidi hii ni imekaa karibu mno katika hizi jawabu hizi zotajwa kwanza. Qultu, As-San'ani anasema rahimahullah, illa isipokuwa annahu, hakika hali na shani, lam yudhkar, hakutajwa man akhrajahu, aliyotoa kisa hiki, an Mujahid, kutoka Mujahid, kutoka Mujahid Kweli huyu hichi kisa imetoka na fulani naye kapokea kwa Mujahid, hakutajwa mtu. Thumma huwa mursal, kisha ni mursal. Thumma alhadith, kisha hadithi sabaka imetangulia, lifaidatin, kwa faida, tahsulu lilwaladi, faida yenyewe inapatikana kwa mtoto Wala tahsulu ala hadha, wala ipatikani kwa huyu. Walaallahu yaqulu inna adama musharakata shaitani liabihi fi jimai ummihi faidatun aidatun ala alwaladi aidan, pia kwamba kule kukosekana kushirikiana shetani na baba wa mtoto wakati anaingia chumbani, fi jima'in, katika tendo lile la ummihi, na mamake mtoto, faidatu ni faida inapatikana, aidatu yenye kurejea, ala alwaladi, kwa mtoto, aidan vile vile. Wa fi alhadithi, katika hadithi hii istihbabu tasmia, napendekeza mtu akitaka kufanya tendo la ndoa aseme bismillah, hata kama hujamaliza bismillahir rahmanir rahim, kimaliza ni aula, lakini ukisema bismillah imetosha. Sawa. Wa bayanu barakatiha fi kulli hal, na pia hadithi inabainisha baraka ya bismillah katika kila hali. Bismillah mpaka mtu akitaka kufanya jambo hilo pia bismillah. Wa ayatasima billahi, na pia mtu kwamba anatakiwa ajihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, wa dhikrihi, na dhikri yake, mina shaitani, kutokana na shaitani, wa tabarruku bismihi, na kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal isti'adhatu, na kujilinda, kutaka hifadhi, bihi, kwa hiyo kwake yeye Mwenyezi Mungu, min jami'il aswa, kutokana na maovu yote. Wa fihi, pia ndani ya hadithi hii, anna shaitana, kwamba huyu shaitani huyu mal'un laanahu Allah, la yufariqu ibn adama fi hali min al-ahwal, hafarikiani na mwanadamu katika hali miongoni mwa katika hali zote, yeye yuko anamwandama mwanadamu mpaka katika starehe zake zinaye yumo. Mfahamu? Ukizubaa mna starehe pamoja. Illa idha dhakara Allah, isipokuwa mwanadamu akimdhukuru Mwenyezi Mungu, basi shetani anakimbia. Ya hadithi ina mambo makubwa, utaona tu dua tu, kumbe ina mambo mengi ndani ya sherehe. Hadithi imekwisha hapo eh? Tayib.
Sasa hii he umesema inarudi wapi?
Naam.
Hii fa innahu, hii he inarudi wapi?
Innahu ipi hiyo? Kwenye hiyo hadithi yenyewe?
Fa innahu in yuqattir bainahuma.
Katika hiyo hadithi yenyewe sio?
Eh.
Anasema fa innahu, hakika hali na shani, dhamiri tu hairudi pale, haina dhamiri hairudi pale. Tayib. Huku katika fiqh alhadithi anasema istihbabu tasmiyati fi badi kulli al-umuri, napendekezwa kusema bismillah katika mwanzoni mwa kila mambo. Istihbabu istimali dhikri alwaridi inda iradati almujamaati, napendekezwa kutumia dhikri iliyokuja kutokana na Mtume sallam wakati kutaka kufanya mtu mujamaa yeye na mkewe. Bayanu fadli hadha dhikri khususa, kubainisha fadhila za dhikri hii khususa, kuhusishwa kwake. Wala adhkari umuma, na dhikri kwa umum. Wama taharraza ibnu adama min ashaitani, kile ambacho amejikinga Huyu mwanadamu kutokana na shetani anatakiwa ajikinge nacho. Haya. Tayib, hurmata imtinai almar'ati anil firashi, kichwa cha habari, uharamu wa mwanamke kujizuilia kwenye tandiko lile akiitwa na mumewe. Muondosha yule kabaki mmoja. Haya, twendeni. Hurmatu imtinai almar'ati anil firashi, uharamu wa kujizuia mwanamke na tandiko, kwenye tandiko pale kwenye uwanja wa mapambano. Wa Abi Hurairah, hadithi kana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ali Nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat an tajia fabata ghadbana la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Habari kubwa hiyo. Hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, natokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume mume akimwita mkewe aje kwenye tandiko lake, faabat, akakataa yule mwanamke, hana udhuru wote, basi ameiza tu basi, unafahamu kwa lugha za mashehe zangu ameiza, amekataa. Antajia, amekataa kuja. Fabata ghadbana, jamaa yule akalala na hasira, mume yule ameghadhibika. Laanatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mwanamke yule mpaka kupambaukio kwake yule mwanamke usiku mzima, kama ilikuwa ni usiku Na hizi habari si lazima ziwe usiku, na ikiwa asubuhi ndo mpaka kuingia tena jioni. Hatta tumsia hatta tumsi. Naam, muttafaqun alayh, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wal-lafdhu li-Bukhari, na hii lafdhi ya Imam Bukhari. Wali Muslim, na kwa Imam Muslim, kana alladhi fi samai, bas awe yani amekuwa yule aliyekuwa mbinguni, sakhitan alaiha, ni mwenye kumkasirikia, yani Mwenyezi Mungu amekasirikia mwanamke huyo, hatta yarda anha, mpaka yule mume yule amridhie yule mkewe. Mwanamke akiitwa na mumewe, mume anataka kustarehe naye, mwanamke akakataa, hana udhuru wote, basi ajue kwamba malaika wanamlani, na malaika dua yao hairudi nyuma. Kila wakati tunasema malaika akiomba dua, malaika akiitikia amini kwa dua ya mtu anaomba, dua zile zapokewa tu. Sasa malaika hapo wameingia kazini wao wenyewe sasa, sio habari ya kwamba mume mpaka ombe dua wao waitikie amini. Malaika wanaingia wanamlani yule mwanamke, laana ile kucha nzima, balaa kweli kweli, ile si habari ndogo hizo. Akija akafa ndani ya usiku ule mwanamke kaenda na maji, au akija akafa yule mume hali ya kuwa na hasira, katamani chakula chake, chakula ikiona hicho hapo kawa limefunikwa alifunuliwi, na basi atalaaniwa ule mwanamke, atakuwepo ndani ya hatari. Na hili wanalifanya bwana kwa uhodari wao walikuwa nao wanawake, mahodari kweli kweli wanawake. Wanawake wahodari sasa wanafundishana bwana. Bwana anamhitaji, anaambia niko jikoni na kazi sijamaliza, nisubiri kidogo. Kama wale maswahaba wale walikuwa na watoto wana njaa, wakampata mgeni wa Mtume sallam, wakababesha babesha yule mama, akababesha wale watoto, akabembeleza bembeleza mpaka akalala. Kisha chakula akapewa mgeni wa Mtume sallam. Sasa na huyo mwanamke huyu anambabesha niko jikoni, sijamaliza kazi, niko uani, kuna nguo kidogo namalizia malizia kuzifua. Kuna watoto kidogo, mtoto huyu hali yake hajatulia, nisubirie nakuja. Na bwana ana hamu yake mwenyewe mpaka ajichokia, anapinduka na usingizi. Anakuja kusikia adhana alfajiri, ala, nimefikia hapa tu mimi, si nilikuwa niko katika jambo fulani na azma fulani. Haya, akikutana naye kidogo, nimekuja nimekuta umelala, nikaona tabu hata kukuamsha. Kumbe ndio vituko vyao.
Basi ajue mwanamke huyu anafanya vituko hivi, malaika wanamlani bwana, na hatari. Nini maana lana? Ni kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, ndio maana lana. Maana yake akija kafa huyo mwanamke ukienda na maji, kiingia ndani hatari, au akija kafa mume atabaki nisamehe mume wangu, nisamehe, kishakufa amsamehe nini? Mume kishakufa msamehe wapi? Kwa hivyo ni la salama ni kuchukua hadhari. Kama na udhuru mwambie tu mwenziwe, mimi leo bwana iko hivi, na mume atajikaza. Akishindwa kujikaza mume tena, mke atakuwa ndani ya ndoa, lisilobudi tendwa. Tuko natokea nudhuru bwana, anaweza kuwa na udhuru wa kisheria ambao ile kwamba leo haiwezekani bwana, leo maji yametoka, nataka kuangalia huko kwenye michanga, maji hayapo leo. Basi tafahamiana wenyewe. Haya, wa fi alhadith, katika hii hadithi ikhbarun, kutoa habari biannahu hakika halina shani, unaona, yajibu ala almar'ati, ni wajibu juu ya mwanamke ijabatu zawjiha, kumjibu mumewe. Ai idha daaha liljimai, yule mume akimwita akamwambia nataka tuteze kidogo, ingia uwanjani, mfahamu? Lianna qawlahu ila firashi kinayatun, haya ni mafumbo katumia Mtume sallam, na sisi tutumie mafumbo vile vile, mfahamu? Tusiweke wazi kila kitu na wanachama. Haya, kinayatu anijimai ni kinaya, mafumbo kutokana na tendo lile la ndoa, kama fi qawli alwaladu lilfirash. Haya, wa dalilu wujubi, na dalili ya kwamba ni wajibu huyu mwanamke kumuitikia mumewe, kumuitikia ni laanul malaikati laha, ni kule kulani malaika kwa mlani yule mwanamke. Idh la yal'anun illa an amri llahi, hawamlani hawalani hawa malaika isipokuwa hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio basi malaika tu wamejiingilia na wanamlani tu, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na hawa la yasuna Allah ma amarahum yafaluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu, wanafanya yale ambayo wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakunu illa uqubatan, na ilivyokuwa kwamba hawalani ila kwa Mwenyezi Mungu, wala yakunu la haiwi isipokuwa nini? Uqubatun, uqubatan, ila ni madhambi, nini mateso. Wala uqubata, wala hakuna mateso illa ala tarki wajib, ila kwamba mtu kaacha jambo la wajibu. Itakaje mtu ateswe tu bure bure, kawacha jambo la wajibu ndio mateso. Falfardhu ma fi filihi thawabu kadha ala tarikihi aliqabu, ndio hiyo fardhi ni ile ambayo mtu akifanya kwa sababu, na vile vile akiwacha atateswa. Ndio hiyo inaonyesha ni wajibu kwake mwanamke mtikie mumewe. Wa qawluhu hatta tusbiha dalilun, hii ni dalili pia ala wujubi lijabati fi llaili, ni wajibu wa kujibu hii katika usiku hii. Wala mafhumu lahu liannahu kharaja dhikruhu makhraj alghalib wa illa fa innahu yajibu alayha ijabatuhu nahara. Wala haikuja hii, wala mafhumu lahu, wala kuna mafhumu ya qawlihi liannahu kharaja dhikruhu makhraj alghalib, kwamba imetoka
Allahu Akbar.
anasema wa qawluhu hatta tusbiha dalilu, ni dalili ala wujubi lijabati fi llaili, ni wajibu wa kujibu mwanamke kitu na mumewe usiku. Wala mafhumu lahu, wala ila mafhumu maneno haya, liannahu kharaja dhikruhu makhraja alghalib, kwamba imetoka utajo wake kwa sababu makhraji ya ghalib, aghalabu mambo haya yanafanyika usiku, umefahamu eh? Wa illa ikitoka hivyo, fa innahu yajibu alaiha ijabatu nahara, ni wajibu pia mke kumjibu mumewe hata kama ni mchana. Mchana asubuhi mume kamtaka mke lazima akubali, amuitikie mumewe eh? Ila ikiwa na udhuru. Waqad akhraja ghaira muqayyad bil-layli Ibn Khuzaimah, pia ametoa hadithi iliyokuwa haina muqayyad, maana imefungamanishwa kwamba ni layli, ni usiku tu. Ibn Khuzaimah akatoa hadithi hiyo. Wa Ibn Hibban na Ibn Hibban rahmatullah alayhi marfu'an, thalathatun, mambo watu watatu, la tuqbalu lahum salatun, sala kwao haikubaliwi watu watatu hao.
Wala tas'adu lahum ila samai hasanatun, wala watu hao haipandi kwao jema kwenda juu mbinguni, jema lao walifanalo lolote walifanya haliendi juu huko. Al-abdu al-abiku, mtumwa mkenge, mtumwa aliyomkimbia bwana wake, mtumwa aliyomkimbia bwana wake, hata yarjia, mpaka arejee, mpaka arudi kwa bwana wake. Wasakaranu, na mlevi, hata yashua, mpaka atoke katika zile stimu zake zile nishai zake alizipata. Akifanya jambo lolote pale katika hali kama hizo, watu hawa hazikubaliwi. Sawa eh? Akiswali swala yake kubaliwi. Mlevi vipi ataswali katika ulevi? Na mtumwa akamkimbia bwana wake huko akiswali swala zake hazikubaliwi. Akifanya jambo lolote pia alikubaliwi, mpaka arudi kwa bwana wake. Na mlevi ndio hivyo hivyo basi. Walmar'atu, na mwanamke, asakhitu alaiha zawjuha, alimkasirikia mumewe, mume kamkasirikia mkewe, hata yarda, mpaka mume akubali. Swala yake haikubaliwi na mema yake anajua kufanya yeye kama ni albarra, mfanya mema, Mungu pia akubali kwa mume kamkasirikia. Lakini siku hizi mambo yamegeuka siku hizi, mwanamke anamkasirikia mume siku hizi, unafahamu eh? Mwanamume anakasirika mume, mke ndiye anakuwa anakasirika yeye ndio mwenyewe, na mke pia ndio ana mama mume anatoka kwenye chumba sasa hivi, unafahamu eh? Au mume atatolewa. Sasa inafanyika yote, si ajabu. Nasikia kesi zinatujia, mume ima ataambiwa asiingie chumbani au asiingie nyumbani, au mwanamke kwa hodari wake atatoka chumbani, au mwanamke kwa hodari wake atampa mgongo mumewe. Asiyajue mambo haya yanatisha, ni hatari. Na mume anatakiwa amwambie huyu mwanamke akifanya vitu kama hivi, amuelimisha. Kasikia fahuwa, hajasikia wajibu wake mume kishamweleza tena, huyu kazi kwake atakuwa akija akatoa mkononi kuadhibiwa, hana namna ya kuruka. Ndiko siajui mumewe hajakutanabisha wewe, sikwambia kwamba mambo hayafai kumfanyia, ukashikilia hivyo ukajiona hodari wewe. Akiasikia kama haya basi hakuna sheria isipokuwa ndio hii tu basi, hakuna sheria isipokuwa ndio hii tu basi. Sasa ndio usema wewe, hakuna sheria isipokuwa ndio hii. Ikitokea nyingine utaambiwa na hii pia basi. Ndio maumbile yao wanawake. Sana sisi tunatakiwa tuwe macho. Wale wenye watoto. Na kuna kishimo wengine mtu anapenda mtoto. Shakurishana na mumeo huko, unaona unakuwa na binti yako. Utakuwa macho. Ukiwa na binti yako ataingia hatarini kwa hujazingatia yote haya. Akofahamu vizuri kweli kweli. Sio kila kuambia mwanao kwa mwanao anaonewa tu. Mume ana daraja kubwa mbele ya mke. Akiwa watu wakae makini kweli kweli. Malezi, ukilea vizuri na mtoto atakaa kwa mumeo kwa salama. Umelea kwa ustaarabu wako mwenyewe na majivuno yako, na mtoto akakulia kwa ustaarabu wako na majivuno yako, ataenda kumfanyia kejeli mume kwa sasa itakuwa tabu kwa yule mtoto. Na wewe utakuwa hukubali mtoto kwa sababu ndio ulivyomkuza. Nataka mtu achukue hadhari kweli kweli mambo haya. Haya, mume akikasirika, wakila wa hadhi ziyadatu yattajihu wuquu al-la'ni alayha lianna hinaidhi yatahaqqaqu thubutu ma'siyatiha bikhilafi, na hii inathibiti kwamba kuthibiti ina hakika, ina imepatikana uhakika kuthibiti maasi yake yule mwanamke kumwasi mumewe, bikhilafi ma, kinyume kile ambacho idha lam yaghdab min dhalika, ikiwa yule mume hajakasirika, fa innaha la tastahiqu lan, hastahiki. Mume karidhia tu basi, labda kachoka leo au labda hajisikii, basi bwana mkubwa anakubali haya, anarudisha majeshi mpakani, anarudisha kutoka mpakani, anarudisha ndani huko nchini huko. Sasa basi hakuna vita leo. Basi akienda kikasirika mume, yatatokea haya iliyotajwa. Wa fi qawlihi la'anatha almalaika, malaika wanamlani, dalalatu ni dalili ala anna man alayhi alhaq, kwamba kumzuilia yule ambaye juu yake kuna haki, amman huwa lahu, kutoka kwamba dalalatu ala anna man alayhi alhaq, kwamba kuzuia yule ambaye imemlazimu kutenda haki, Amman, kutokana na mtu ambaye huwa yeye mtu lahu, hiyo haki ni yake, wakati talaba, na ameitaka, yujibu sakhata Allahi taala, kufanya hivyo inapelekea wajibisha kwamba ipatikane hasira za Mwenyezi Mungu juu yake mtu yule. Ala mani, kwa alizuia, sawaun kana alhaqu fi badanin au mali, sawa haki katika mwili au katika mali. Haya. Tayib, hadithi maneno mengi kweli kweli, na mimi nitafupilizika, nitawacha hapo. Tutizame kwenye kitabu hichi cha pili kuna fiqhul hadithi nini? Fiqhul hadithi wujubu ta'ati almar'ati li zawjiha, wajibu mwanamke kumtii mumewe fi ghairi almaasiya, sio katika maasiya, kwa sababu Mtume anakataza, anasema la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna jinsi ya kutiiwa kiumbe kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Khaliq ni muumbaji Mwenyezi Mungu. La siyama hasa hasa fi masaili jimai, katika masala ya jimai, mke lazima mtii mumewe, hasa hasa kwenye masala ya jimai. Anaweza kuja mume nataka nipikie saa 8 za usiku, mwanamke anaweza kukataa bwana, na mtu usingizini akakupikia, unafahamu? Haya, bidalili lani, kwa sababu hii lana, lianna malaika, kwa sababu malaika la yalanuna illa an amri llahi, hawalani isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wala yakunu amru llahi illa an uqubat, wala takunu uqubat illa ala tarki alwajib. Shay some istimraru ghadabillahi, istimraru ghadabillahi ala zawjati hatta tarda, hatta yarda zawjuha. Ikiwa tena inaendelea ile ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu ya yule mwanamke mpaka mume aridhie. Anna man sahiba alhaqi haqahu yujibu sakhata rabbi, yoyote anayezuia haki ya mwenye haki yake inasababisha kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Basi sio hii kati ya mume na mke, yoyote anayezuia haki ya mwenzio hataki kuitoa, basi ajijue hasira za Mwenyezi Mungu ziko juu yake mtu anayezuia haki. Jawazu itlaqi kauni llahi fi samaa, pia inajuzu hadithi hii kusema kwa Mwenyezi Mungu kwa mbinguni kama hadithi ilivyotajwa. Khilafa liman dhanna adama jawazi, kinyume yule ambaye amedhania kwamba haijuzu, min aljahala, kutokana na watu waliokuwa wajinga. Waqad thabata hadha fi alkitabi, na imethibiti katika hadithi, katika Qur'ani, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha, au sio? Ndio sura Al-Mulk, aamintum man fi samai, hivi nyinyi mnamwaminisha, mnajiaminisha na yule aliye mbinguni, an yakhsifa bikum al-ardha, akaja akadondomeza nyaka akadidimiza katika ardhi. Haya, wani imekwisha. Tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele kuna hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Umar ambayo nyingine hiyo mambo ya wanawake kuunganisha nywele, tutakuja kuisoma wiki ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.